Kama nyinyi ni intelligence, basi mimi ni kompyuta ya intelligence. Sawa? Yaani mimi ni kompyuta yake. Sawa? Yaani hii ni intelligence ya mbinguni. Uliye mbele yangu, uliye nyuma yangu, unayejificha na pikipiki, unayetembea na gari, ukinifuatilia ukizani sikujui, tambua ninakujua vizuri sana. Yaani ninakutambua, ninakuona. Hivi unaweza kushindana na mtu aliyeshinda kifo kweli? Yaani mtu aliyekishinda kifo, alipigana na kifo akakishinda. Wewe unaweza kushindana naye? Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niongee kwa habari ya majambazi, nyinyi watekaji mnaohangaika usiku na mchana. Amen. Nipende kuwajulisha ya kwamba nimesema hivi, mimi ni mshindi, nimemshinda mauti na kuzimu. Kama Kristo alivyokuwa mshindi, alivyomshinda mauti na kuzimu msalabani, akaenda akamfunga kuzimu mauti, akamweka katika selo. Amen. Ndivyo ilivyo, nami nimemfunga mauti, amen, na kuzimu, nikawatia katika selo. Amen. Ndio maana kukwambia kwamba hivi nabii ndio mshindi, ndio maana kukwambia nabii amebeba mauti. Amen. Kwa sababu yeye ameshinda, na ili kumshinda mauti lazima uwe kwenye level ya kimungu, sio level ya kibinadamu wala sio level ya kimalaika, uwe kwenye level ya kiungu. Ndio maana kuna vitu vingine ninavyoongea hapa ni vya level ya kiungu, sio level ya kimwanadamu. Sasa nakwambia wewe unayehangaika kila siku, sasa hivi na utaratibu wa kuwa na warekodi. Sasa hivi ndio ninachokifanya ili kazi yangu baadaye ije kuwa rahisi namna ya kuwapata. Amen, iwe rahisi. Kwa sasa hivi ninafanya kazi ya kuwarekodi. Mjue kabisa nina rekodi. Nina rekodi. Sawa? Yaani wewe unayenifuatilia ujue kabisa unarekodiwa. Na mnasema kwamba nyinyi mna intelligence, eh? Mna intelligence, yani nyinyi ni intelligence kubwa sana. Sikia, kama nyinyi ni intelligence, basi mimi ni kompyuta ya intelligence. Sawa? Yaani mimi ni kompyuta yake. Sawa? Yaani hii ni intelligence ya mbinguni. Uliye mbele yangu, uliye nyuma yangu, unayejificha na pikipiki, unayetembea na gari, ukinifuatilia ukizani sikujui, tambua ninakujua vizuri sana. Yaani ninakutambua, ninakuona. Hivi unaweza kushindana na mtu aliyeshinda kifo kweli? Yaani mtu aliyekishinda kifo, alipigana na kifo akakishinda. Wewe unaweza kushindana naye? Na ndicho mnachohangaika nacho. Sasa kwa sababu ni wabishi, ndio maana mnatakiwa na nyinyi mfe mmoja baada ya mwingine, hadi pale wale ambao wanatakiwa kubaki, ambao watakaoshuhudia kweli tulipambana kwa kadri ya uwezo wetu na kwa kila uwezo tulionao, lakini tulishindwa. Ndipo mtajua nabii yupo katikati yenu. Kama mimi nyinyi mnaijua intelligence ya kuwafuatilia watu, basi mjue kabisa mnaifuatilia intelligence yenyewe. Yaani mimi ndio intelligence yenyewe. Uliye mbele yangu, uliye nyuma yangu, upo kwenye gari, si kwenye pikipiki, ninakuona na ninakujua. Nimeshaanza kuwarekodi tayari kama ushahidi, ili ujue kwamba nakujua, ili ujue kwamba haujifichi. Yaani wewe sawa sawa na kusema kwamba unashindana na Mungu wako. Yaani unamtafuta Mungu ili umteke Mungu wako. Sasa huyo Mungu anashindwaje kukujua? Au huyo Mungu anashindwaje kukuua wewe? Kama wale walikuwa wanapanga kumsulubisha Yesu. Yesu alishindwaje? Yesu alishindwa kuwaua wale watu? Anaweza, lakini kwa sababu Mungu ni upendo, anawapa nafasi ili wajirekebishe. Ndio maana kama ingekuwa vita ni kama zamani, jino kwa jino, upanga kwa upanga, basi kila mtu angeona na kila mtu angejua. Lakini kwa sababu ni kiroho, sasa hivi haturuhusiwi kufanya hivyo. Wewe utakuja kwa farasi, magari, lakini mimi nakuja kwa jina la Bwana. Kwa mimi naye kuja kwa jina la Bwana, mtu anaweza akachukua, anaona kama vile hakuna kinachoendelea. Amen. Isipokuwa yule anayekuja kwa magari ndo anaonekana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mshukuru sana Mungu kwa hilo. Namshukuru sana kwa neema ya Mungu. Amewapa muda wa kutubu, lakini muda utakapofika, muda wenu utakapoisha na hamjafanya hivyo, basi mtaanza kuona tu mauti, misiba, vifo. Kwa hiyo msishangae, vifo vingine watu Mungu anawaondoa kwa sababu wako kushindana na Mungu. Amen. Mungu akubariki sana. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kile ambacho tunakwambia kwa ajili ya huduma hii ya Mungu, kwa ajili ya hekalu, kwa ajili ya mchango wako na sadaka yako. Amen. Usisahau hilo. Japo mara nyingi tunasahau kuwekea namba hapo. Namba ni hizo hizo ambazo unapaswa uzitumie, japo hazipatikani. Yaani hizo namba sio kwa ajili ya kupiga, kwa ajili ya kutuma sadaka yako na mchango wako. Ukituma tujulishe, ili tuweze kufanya nini? Kujua kwamba nani ametuma kiasi gani. Sawa? Kwa hiyo hizo namba zipo, ndio zinazotumika hizo. Wewe ukisema mbona haipatikani, si wewe tuma na utume message WhatsApp. Kama huwezi kutuma wewe message WhatsApp, tuma message kawaida, tutaipata. Amen.